Wow. Naomba tafadhali tupate nafasi ya kusikiza ushuhuda wa mama yetu Rebeka. Mama yetu Rebeka ni mama ambaye amewahi kuugua ugonjwa wa saratani. She has suffered from cancer. And nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Bulan, ama nina rafiki yangu mmoja anaitwa Bulan. Bulan kila mara alikuwa anapenda kusema Mungu naye ni nani? Mungu naye ni nani? Amepitia vipimo vyote, nyele zikatoka kwenye kichwa chake, kabambuka kabisa, zikatoka. Lakini Mungu ashukuriwe, Mungu ambaye yeye mkono wake si mfupi ukose kukufikia, wala sikio lake si zito lisisikie maombi yako, wala jicho lake halijawahi kufunga hata siku moja, kutoweza kuona madhila, shida, taabu, masumbuko na mitapatapa ya maisha ambayo unayapitia leo hii. Dada yetu Rebeka, mama Rebeka, ana ushuhuda ambao huwezi kosa kuusikia. Sijui maisha yamekusogeza kufika wapi, sijui COVID-19 imekupiga kiwango gani, sijui hali ya uchumi imekufikisha wapi, sijui majipu yamekufikisha wapi. Na tumepata ushuhuda tu kutoka kwa baba yetu ya kwamba baba yetu Shichenja akisema kwamba aliugua jipu, kulikuwa na majipu boils kwa kichwa chake, akaenda hospitali asipate msaada, lakini Mungu naye ni nani? Akaingilia kati na akafanya operation, akaingia theater ya Mungu and God operated on him. Today he stands very strong, proclaiming of the good news of the kingdom of God. Seek ye first the kingdom of God and all these other things shall be added unto you. Naomba kabla nimlete mama yetu Rebeka nisome arafa chache tu na itakuwa ni nzuri sana. Mtu anauliza kwamba kuna tofauti gani kati ya dhambi na oh. Yes, all right. Nakupata ndugu yangu anaitwa Sikolia kutoka Chebkaka. Tutapata nafasi ya kuzungumza pamoja nawe of course. Regina Nechesa kutoka Kamasha, God bless you so very much. And then we have Pastor James Wanjala anasema nawapata vizuri tena sana kutoka Tongaren. Endelea na mafundisho Uncle Mose. God bless you so much. Ngine anasema kwamba wow. Ngine anasema soma text yangu please. All right, I've already read it. Mama Jackie na Mama Helena wa Hungwani. Asante sana Mama Jackie na Mama Helena kutoka Hungwani. Biason watujifunze, asante sana brother Biason. Mama Gladys, Gladys ambaye ni Mama Glow. All right, asante sana pia kuwa pamoja nasi katika ibada hii. I believe God is going to bless your lives very much. Augustine Washibako, Augustine Washibako, may God bless you so very much. Thanks for tuning in. And then we have asema happy to see Reverend, woo, happy to see Reverend Dan, Reverend Dan, Happy to see Reverend Dan, Asin Caro Dan, akizungumza kuhusu focusing on the Lord. God bless you. Wow. Posta tuko pamoja. Oh, is it Pastor tuko pamoja? Anasema Pastor tuko pamoja. I think he means to say Pastor tuko pamoja. Praise God, Pastor and Reverend. Tunapata vizuri sana. Ni Samson Miti. Anaitwa Samson Miti. Nimalize na arafa yake ndugu yetu, dada yetu anaitwa Becky Omitaho. Niko ndani ya Pendo TV. Hatimaye nimalize na ndugu Moses. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Dantosha. Woo! Praise God. Naomba unipe vitabu ambavyo Reverend amehubiri, na anaitwa The Makohas Family from Musamba. Musamba are following the service. Allow me to just take those texts in Jesus name. Baadaye, baada ya mama yetu kumaliza, nitakuwa nikichukua requests za nyimbo zenu, itakuwa ni tamu tena sana. Mimi naitwa Uncle Mose, ukipenda Moses Matete, katika ibada ya Miale ya Baraka, Pendo TV, kauli mbiu furaha kwa jamii. Naomba nimkaribishe Mama Rebeka atupe ushuhuda wake. Alipona ugonjwa wa saratani.
Nisiandikie mate, maana mama yetu anao wino. Please, naomba tumkaribishe. Vigelegele!